Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida wa ba'd. Madrasa kama walio wengi wamekuwa wakipata taarifa kuhusiana na tunachokifanya madrasa, hivi leo hii tunawaaga wanafunzi wawili wa kike wanakwenda kuchukua taaluma ya mapishi na urembo. Tunatarajia taaluma hiyo watatuletea hapa kama walivyoipokea, ili na sisi tufaidike. Taaluma yenyewe ni kwa kipindi cha siku 3. Ni program inaitwa Ujasiriamali Kiganjani. Kwa tunatarajia kwamba hiyo taaluma itakuwa ni moja ya nyenzo ambazo kwamba watakuwa wanazitumia maishani. Allah akitupatia uhai na uzima inshallah, kama watakuwa wametoka huko vizuri, tunaweza japo kuwafungulia sehemu ili wapate kuhudumu taaluma yenyewe kimatendo. Kuna taratibu zao ambazo watazikuta huko kwa mwalimu mkufunzi muhusika, na nimempigia simu muda si mrefu katika niliyomueleza kwamba hatutarajii kwamba tunaenda huko kwenye kinyang'anyiro cha siti. Kila mwanafunzi tunatarajia atakalia kiti chake na nini. Ameahidi kwamba tusiwe na wasiwasi, bali anatarajia wakufunzwa hawa wanafunzi wetu wakija kutoka huko watatuletea mambo mazuri mpaka tunaweza tukajuta kwa nini na sisi hatukwenda kushiriki. Tujalie itakuwa hivi. Kwa hiyo nakuelekezeni kauli nyinyi wahusika mnakwenda huko, mjitahidi kadri ya uwezo, andikeni kila point, sababu nyinyi ndio tutakuwa tunakutumieni kwa baadaye, mkawakufunza watu wenye kwenda kuolewa, mkawakufunza watu waende wajitegemee, sababu kuna fursa nyingi tu zinatupita sisi watu wa jamii ya Kiislamu. Tuna umwinyi mwingi sana tofauti na jamii nyinginezo. Inshallah tunakutakieni safari njema. Leo ni tarehe 2 mwezi wa 2. Mafunzo yenu yatachukua siku 3. Tarehe 2, tarehe 3 na tarehe 4 mafunzo atakuwa amemaliza. Alafu amenieleza kwamba haitoshi, sisi sio kwamba tunaishia hapa, bali mara kwa mara huwa tunafanya vikao na wanafunzi waliowahi kupitia kwenye mafunzo yetu, kuwauliza baada ya mafunzo walifanya jambo gani maishani, ili tupate kuzijua changamoto zilizowakabili huko walikokwenda na kujua fursa zilizokuweko. Kwa hiyo wale ambao wanaojieleza vizuri, yani baada ya mafunzo wanawaachieni muende duniani, baada ya muda wanatangaza waliowahi kushiriki mafunzo ya ujasiriamali kiganjani, tuna mkutano. Watu wakienda, ukijieleza vizuri kazi ulizozifanya, wanakufuata katika eneo na kufanya kazi, hata mashine za mikopo unaletewa. Hivyo ndio alivyonieleza nilivyokuwa nikiongea naye. Nyinyi hampo tayari kupata mashine za mikopo? Kwa hiyo mfanye vitu vizuri huko. Mkifanya vitu vizuri, mtatuletea hapa vizuri, na mkituletea hapa vizuri, tumekinai kwamba kweli mmetuletea vitu vizuri. Kuna sehemu nimeiandaa kule, muwaulize hawa ndio walikwenda. Sehemu kubwa tu. Kama hapa kuanzia kule hivi na mpaka kule. Mpaka watu wanashangaa, mbona amemega sehemu kubwa, atafanyia nini? Ni ajili ya vitu kama hivi.
Kwa hiyo mnaweza mkatengenezewa tu sehemu tu ya kupiga debe kwamba kama mtu ana harusi yake atuletee tenda, tumpambe bwana bi harusi, tuandae keki na vitu kama hivyo. Mtu ana graduation yake, mahafali, mtu ana sherehe. Kwa hiyo tunaweza tukakutangazeni kabisa na sehemu hiyo. Swala tu la kutengeneza banda basi. Kwa hiyo inshallah tunakutakieni kila la kheri, ingawa mumeenda kwa time ambayo mimi sikupendelea mwende muda huu. Nilitaka muondoke hapa mapema. Sababu gani? Kuna gari. Hamtoke hapa, mtatoka hapa mnaenda kupanda gari. Mwendo wa hapa na kule unaweza haipungui dakika 40. Kwenu nyinyi wanawake. Mtasimama. Magari mupo katikati ya kituo, tena jirani na kituo kikuu. Kwa hiyo magari yatapita mengi yamejaza. Sijui mnielewa. Sasa madam magari mengi yamejaza, mnaweza mkakosa gari kwa wakati husika, kwa muda husika. Mkashangaa mnaenda kufika kwenye holi la mafunzo, watu wamejaa. Imeshaanza. Ni msiba. Kwa hiyo hapa tulikuwa hatuna program ya kwamba mpande gari mkiondoka. Tulikubaliana jana mtapanda usafiri mkienda ndio mtapanda, mkirudi ndio mpande bodaboda. Kwa ajili hiyo inabidi mpande hapa bodaboda muondoke, kama kweli tunataka kusave. Na hamtopandia pale, mnaenda kupandia mwanzo wa kituo huko. Kwa hiyo uratibu mliofanya tumefeli katika hili. Mtachukua vifaa vyenu, mumeweka makontena kwenye nini? Mafuta?
Mfuko.
Hebu nionyesheni huo mfuko. Si ulete? Mfuko mzuri sana. Mnajipanga. Haya. Sasa chukueni hilo begi. Yawekeni.
Begi lako.
Chukueni. Yawekeni ndani. Shabaka, kachukue bodaboda hapa.